Natafuta ama wakati hiyo nilikuwa mjumbe, akaniambia, "Mheshimiwa, bado naangalia angalia." Kamwambia, "Ndugu, naona kama umechelewa." Na tukakuwa mpaka tukamaliza election ya 2017, I mean 20 hiyo ya 2013. Alafu siku moja, Your Excellency, kwa sababu wabunge wako hapa na wanajua vile tulikuwa tunamwambia yeye ya kwamba lazima aoe. Siku moja akaniambia, "Leo niko na news." Nikamwambia, "Ni news gani hiyo utaniambia? Ya kuoa ama ni gani ingine ambayo sijui?" Akaniambia, "Mimi nitaoa kwenyu, kwa sababu umekuwa ukinisumbua kila siku nioe, sasa ndaoa kwako." Hey, mheshimiwa, haya ni makubwa, lakini karibu hata ndaoa the grandchild of Mzee Lerionka Ole Ntutu. Nikamwambia, "Wako wengi, ni gani moja?" Aniambia, "Relax, relax." Nafikiri Sudi kama ako hapo anajua pahali wamekuja kuniambia maneno. Na kutoka hapo alikuja akachukua ama akapata bibi yake ambayo ni Naiyanoi Ntutu, na mimi nashukuru kwa sababu tangu wapatane wako na watoto wawili, beautiful, two beautiful daughters. Na nataka tu kuambia jamii ya Ng'eno, kwa sababu wako hapa, katika desturi ya Kiafrika, hasa jamii ya Wamasai na Kipsigis, kwa sababu najua huyu sasa sio wetu. Hata kama Johana Ng'eno ameenda, huyu ni mtoto wenyu na ataendelea kuwa bibi ya Ng'eno mpaka Mungu pia atukutanishe huko mbinguni. Jambo lingine la pili ambayo nilimjua Ng'eno, siku moja tulishikwa, tulikamatwa wakati tulikuwa na maandamano kubwa huko Narok. Mimi na yeye na wabunge wengine wa nne na seneta tukawekwa ndani, the Muthaiga Five, wale wanajua. Sasa alikuwa ameona mimi natafuta, najaribu kupiga simu nitafute bond nilipe, alafu tutoke. Akaniambia, "Bana governor, I mean, mheshimiwa, usilipe hii kitu, tutalala hapa." Nikamwambia, "Mheshimiwa, mbona unataka tulale sel?" Akasema, "Hapa ni mzuri, hapa ni sawa." Sasa naangalia huyu ndugu yangu ananiambia tulale sel. The following day tukalala the whole night. The following day tukapelekwa kotini. Your Excellency, wewe unakumbuka hiyo kesi, sijui ulifanya nini hiyo kesi. Ni hiyo siku moja tu tulienda, tulipokupigia simu, hiyo kesi mpaka sasa sijaijua ni nini imefanyika, ikaisha namna hiyo. Ya pili, Your Excellency, ama ya tatu ambayo namkumbuka Ng'eno ni the last day. Alinipigia simu around saa 3, akaniambia, "Governor, jioni ama saa 8 hivi nataka ukuje unisaidie tupeane bursary of the needy students pale Kapsasian Ward, lakini nitaenda ndarudi." Nikamwambia governor, I mean, Mheshimiwa Chamba Mbumbut, vile namuitanga yeye Chamba Mbumbut, sitaweza kufika sababu mimi niko huko empowerment ya kina mama pande ya Narosura. Ng'eno, kama vile mnajua, akacheka for almost one minute, ananicheka, anacheka yani continuously. Kamwambia, "Mheshimiwa, mbona unataka?" Akaniambia, "Mheshimiwa, usijali governor, mimi niko na ndege. Nikitoka Nandi Endebess nitatuma ndege nikiwa Emurua Dikirr ikuchukue, alafu uje tupeane hiyo bursary, kwa sababu mara kwa mara tunasaidiana naye kupeana bursary kama ni ya kaunti ama kama ni ya hapa Emurua Dikirr." Your Excellency, little did I know that was the last time that I will talk to my son-in-law. Mimi nataka tu niseme hivi kwa wakaaji wa Emurua Dikirr na kwa Kenya kwa jumla ya kwamba ndugu yetu Mheshimiwa Johana Ng'eno ametuacha, lakini nataka kuambia watu ya Emurua Dikirr, kutoka sasa mpaka tupate mjumbe mwingine ambayo nyinyi wenyewe mtachagua, mimi nitasimamia kazi yake mpaka mpate mbunge mwingine. Your Excellency, kuna mambo manne ambayo Johana Ng'eno alikuwa anaendelea kufanya, ndio nikimaliza. Ya kwanza, kuna kwa zile 14 ESP market ambayo tumejenga hapa kwa kaunti ya Narok, Mamboleo market na hii ESP hapa Dikirr iko 95 96%. Lakini Your Excellency, kuna pia market ya Njibiship na Nafurahi kwa sababu nimeona mwenzake ambaye alikuwa vice chair ya housing. Hii ni kazi ambayo tulikuwa tumeweka na yeye ya kwamba tujenge hiyo Njibiship ESP market, na Hinga, PS Hinga anajua ya kwamba tulikuwa tayari tumeweka pesa. Your Excellency, also unakumbuka siku ile tulikuja kuona wewe na State House ya kwamba hapa Dikirr town tuko na land ambayo tulikuwa tumeweka tujenge 200 units ya affordable housing. Na hiyo, Your Excellency, kama vile alikuwa amekuambia yeye ndio chairman, na itakuwa ni aibu kama hajajenga affordable housing hapa Emurua Dikirr. Tafadhali uhakikishe ya kwamba tumejenga tu, ndio tukumbuke ndugu yako. Pia Mogondo tulikuwa tujenge 200 units. KMTC